Mpenzi msikilizaji, karibu katika tafakari ya tarehe 9 mwezi wa 11 mwaka 2021, siku ya Jumanne, ikiwa ni juma la 32 la mwaka B wa Kanisa, ambapo kanisa nafanya sikukuu ya kutabarukiwa Basilika la Laterani. Masomo yetu, somo la kwanza natoka kitabu cha Nabii Ezekieli sura ya 43 aya ya kwanza hadi aya ya pili na aya ya 4 hadi aya ya 7. Somo letu la pili linatoka waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Korinto sura ya 3 aya ya 9 hadi aya ya 11 na aya ya 16 hadi aya ya 17. Injili yetu ni Injili ya Yohane sura ya 2 aya ya 13 hadi aya ya 22. Nikualike sasa mpenzi msikilizaji, tusikilize injili yetu ilivyoandikwa na mwinjili Yohane sura ya 2 aya ya 13 hadi aya ya 22. Pasaka ya Wayahudi ilikuwa karibu, na Yesu alikwea mpaka Yerusalemu. Akaona pale hekaluni watu waliokuwa wakiuza ng'ombe na kondoo na njiwa, na wenye kuvunja fedha wameketi. Akafanya kikoto cha kamba, akawatoa wote katika hekalu, na kondoo na ng'ombe. Akamwaga fedha za wenye kuvunja fedha, akazipindua meza zao. Akawaambia wale waliokuwa wakiuza njiwa, yaondoeni haya, msifanye nyumba ya Baba yangu kuwa nyumba ya biashara. Wanafunzi wake wakakumbuka ya kuwa imeandikwa, wivu wa nyumba yako utanila. Basi Wayahudi wakajibu wakamwambia, ni ishara gani utuonyeshayo kwamba unafanya haya? Yesu akajibu akawaambia, livunjeni hekalu hili, nami katika siku tatu nitalisimamisha. Basi Wayahudi wakasema, hekalu hili lilijengwa katika muda wa miaka 46, nawe utalisimamisha katika siku tatu? Lakini yeye alinena habari za hekalu la mwili wake. Basi alipofufuka katika wafu, wanafunzi wake wakakumbuka ya kuwa alisema hivi, wakaliamini lile andiko na lile neno alilonena Yesu. Neno la Bwana. Mpenzi msikilizaji, nikualike sasa katika tafakari, ikiwa leo ni sikukuu ya kutabarukiwa Basilika la Laterani, huku tukiongozwa na wazo kuu, tunaalikwa kuheshimu nyumba ya Mungu, yaani makanisa yetu. Tukiongozwa na wazo kuu, tuanze tafakari yetu. Mpenzi msikilizaji, leo kanisa ulimwenguni mote linaazimisha sikukuu ya kutabarukiwa kanisa kuu la Laterano, ambapo wengine wanaliita ni kanisa la Laterani. Kanisa hili ni zawadi aliyopewa Papa na Mfalme Konstantino. Mpenzi msikilizaji, kanisa hili lilibarikiwa rasmi tarehe 9 mwezi wa 11 mwaka 324 na Papa Silvesta. Hivyo mimi na wewe tunao kila sababu ya kufanya sikukuu hii, maana kanisa hili kila linapotajwa, mpenzi msikilizaji, linatajwa kama kichwa na mama wa makanisa yote ulimwenguni, na ndiyo maana linajulikana kama mama na kichwa cha makanisa yote. Hivyo mpenzi msikilizaji, kanisa hili limehimili mengi, maana wapo waliotaka kulichoma moto likakumbwa na maadui na wapagani waliotaka kulibomoa, lakini walishindwa kuliteketeza. Hii ni ishara ya kwamba limepitia katika changamoto mbalimbali hapa duniani. Kumbe mpenzi msikilizaji, tuna kila sababu ya kufurahi na kushangilia tunapoadhimisha sikukuu hii. Tujirudi na kuyatunza makanisa yetu yote hapa ulimwenguni.
Na kila mmoja wetu, yani mimi na wewe, popote tulipo, tuone maana kubwa ya kuwa na nyumba ya Mungu, na hivyo tunapaswa kuheshimu. Na ndiyo maana mpenzi msikilizaji, katika somo letu la Injili ya leo, tunapoazimisha sikukuu ya kutabarukiwa kanisa la Laterani au Laterano, Yesu anataka kanisa la Mungu liweze kutakaswa na kuheshimiwa, na kamwe tusilifanye pango la wanyang'anyi, maana kuna adhabu kubwa sana kwa wale tunaobadilisha matumizi ya hekalu. Mfano, tupo ambao tunapokuwa kanisani lakini mawazo yetu yanawaza vitu vingine. Tunawaza pesa, tunawaza kazi, tunawaza biashara, tunawaza chapati, tunawaza mandazi, tupo tunawaza macharali, tupo tunawaza mbege, tupo tunawaza dagaa, tupo tunawaza bia, na tupo wengine tunawaza juu ya simu zetu na mengine yanayofanana na haya. Lakini pia tupo tunawaza ulevi, tupo tunawaza uzinzi, tupo tunawaza mambo mabaya, lakini tupo kanisani. Lakini tupo wengine ambao tunaalikana kufanya mambo ya ajabu eneo la kanisa. Mfano, tunawaza kukutana kanisani kwa ajili ya kufanya biashara. Unampigia mtu simu, tukatane kanisani tumalize hiyo biashara tukiwa huko. Kanisa sio sehemu ya biashara. Kanisa sio sehemu ya kuingia na kuanza kuwaza uji, kuwaza mambo mengine ambayo hayampendezi Mwenyezi Mungu. Kumbe tunaalikwa mimi na wewe kutumia vyema makanisa yetu kwa ajili ya kusali, kuabudu na kujichotea neema na baraka kupitia makanisa yetu. Lakini pia Yesu anasisitiza miili yetu ndiyo inapaswa kuwa mahekalu na makanisa ya kwenda kujichotea neema na baraka. Hivyo miili yetu ni makanisa ya kwanza. Hivyo tunapaswa kuitunza miili yetu kwa kusali, kufunga, kuungama na kuwa watu wema. Tuombe neema hizo leo tunapofanya kumbukumbu au sherehe hii ya sikukuu ya kutabarukiwa Basilika la Laterani au Laterano. Tuombe neema kwa Mwenyezi Mungu ili mimi na wewe tuweze kutambua kwamba makanisa yetu ni sehemu au nyumba ya sala ambapo Mungu yupo, anakaa humo ndani. Hivyo ni sisi kwenda kujichotea neema na baraka humo ndani. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imetokana na Mifrateli Emanuel Gembuya kutoka Jimbo Katoliki la Shinyanga. Asanteni kwa kunisikiliza na watakia Jumanne njema, tafakari njema, neema na baraka za Kristo ziendelee kukaa pamoja na sisi siku zote za maisha yetu. Lakini nakutakia pia siku njema ya kutabarukiwa basilika hili la Laterani. Lakini mpenzi msikilizaji, na kukumbusha ni mwezi, yaani ni mwezi wa kuombea ndugu zetu marehemu. Hivyo tusali, tuwaombee ndugu zetu marehemu, hasa wale ambao wako toharani, ili waweze kusafishwa kupitia sala zetu, waweze kupokelewa katika uzima wa milele. Tumsifu Yesu Kristo.